Fanikiwa kuanzisha biashara ya duka, baadhi ya wajasiriamali hawafahamu cha kufanya ili biashara ipate faida na kuwa endelevu. Ni muhimu kuhakikisha kuwa biashara ya duka inapata faida na hivyo kuwa endelevu. Video hii inaeleza mambo muhimu 10 ya kutekeleza ili biashara ya duka ipate faida na hivyo kuwa endelevu. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Namba 1, weka malengo ya biashara. Ni muhimu uweke malengo ya biashara ya duka ya muda mrefu na muda mfupi. Namba 2, tengeneza plani ya biashara ya duka. Ili kufikia malengo ya biashara, inabidi utengeneze plani itakayokusaidia kufikia malengo uliyoweka. Namba 3, gawa biashara ya duka katika vitengo vya utendaji. Ili kuwe na uwajibikaji na ufanisi wa kazi, ni muhimu biashara ya duka uigawe katika vitengo vya uwajibikaji. Mfano wa vitengo vya uwajibikaji ni kama vile kitengo cha mauzo, masoko, manunuzi, store, uwekaji hesabu za biashara na kadhalika. Namba 4, teua viongozi wa vitengo vya biashara. Baada ya kugawa biashara ya duka katika vitengo, kinachofuata ni kuteua wasimamizi watakaowajibika kwa utendaji wa kila kitengo. Namba 5, fanya uchambuzi wa soko la biashara ya duka. Ili uweze kukabiliana na changamoto mbalimbali za kibiashara, ni vizuri ufanye uchambuzi wa soko la biashara ya duka. Namba 6, fanya uchaguzi mzuri wa aina ya wateja ambao utawahudumia. Mafanikio ya biashara ya duka kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wateja unaowachagua. Ukifanya uchaguzi mzuri wa wateja, biashara yako itafanikiwa kwa kufanya mauzo makubwa ya biashara ya duka. Namba 7, fanya uchaguzi mzuri wa aina ya duka wa kuuza kwa wateja. Baada ya kufanya uchaguzi wa wateja, ni muhimu kufanya uchaguzi wa aina nzuri ya duka ambalo litavutia wateja. Siku zote mfanyabiashara hukabiliwa na ushindani. Usikubali uwe wa mwisho kwenye ushindani wa biashara. Kama unataka mafanikio, tangaza biashara yako na Tan Business Channel Online Television. 8, kuanzisha utaratibu wa kutengeneza taarifa za utendaji wa biashara. Ili kufikia malengo ya biashara ya duka, ni muhimu kuanzisha taratibu za ufuatiliaji wa utendaji wa vitengo vya biashara. Ufuatiliaji unahitaji utengenezaji wa taarifa mbalimbali za utendaji wa biashara ya duka. Namba 9, anzisha utaratibu wa kutengeneza hesabu za biashara. Ili kufahamu kama biashara yako ya duka inapata faida, mali za biashara zinaongezeka, madeni ya biashara sio ya kutisha, na mtaji wa biashara unaongezeka, ni muhimu kutengeneza hesabu za biashara ya duka. 10, tangaza kwa nguvu biashara ya duka. Usianzishe biashara ya duka kimya kimya kama vile unajiiba au hutaki ujulikane. Piga kelele watu wote eneo lako wafahamu kama upo. Matangazo yanatakiwa yawe ya aina mbili. Kwanza ni kuitangaza biashara ya duka ili ifahamike kwa wateja na jamii kwa ujumla, na pili ni kutangaza aina ya duka ambayo unauza ili wateja aina ya bidhaa ambazo unauza ili wateja wafahamu. Tumefika mwisho wa video yetu inayohusu mambo 10 ya kutekeleza ili biashara ya duka ipate faida na hivyo kuwa endelevu.
Tunaomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.